Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Tanasha amepata bwana.
Tanasha amekuwa kama Zari the Boss Lady.
Kwa nini unasema hivyo ndugu yangu?
Tanasha, unajua bana, Zari the Boss Lady alibahatika akapata mwanaume akawa anamuita KingBae. KingBae bana, hatukuwahi kumuona, yeye tunaona viatu, unaona bega, unaona tumbo, yani sura uioni, unaona mgongo, unaona socks ya mwanaume tu yani. Lakini sasa Tanasha na yeye anza kutuletea mapigo gani? Mimi sielewi. Yupo gizani, giza totolo, kaamua kuzima taa. Alafu unakuwa unasikia Akachukua video.
akachukua video.
Mtajua hamjui ila mnajua. Yaani jifanye tu Hamjui ila mnajua.
Kama mtajua?
Mtajifanya hamjui. Kwa kafanya kama surprise. Yupo kwake, hapo ni kwake kwa sababu siku moja ashaye kutuambia kwamba huu ndio muonekano wa nje, yani nje anakuwa akiwa ndani kwenye chumba chake cha kulala, kwenye bedroom, yani chumba chake cha kulala. Nje anakuwa anaona yale mataa nini, anakuwa anaona mji unavyoonekana wote.
Yuko kama juu
fulani. Yuko kwenye gorofa yani.
Okay.
Umeona? Sasa yumo mle ndani, alafu inakuwa inasikika ile sauti ile tunasema ni romantic voice, yani ile sauti ya mahaba na mwanaume.
mwanamke Sasa sisi kabla tujaongea sana, hebu sikiliza hapo alafu tuje tukufafanulie. Kwa sababu unajua hawa watu bwana hadi kuwafafanulia. Alafu tukisha kufafanulia basi wewe ndio utabaki na akili kichwani mwako je,
kwamba je, ni ndugu
Kawazari? Kawazari wa kutuonesha viganja au nini?
Angalia, inasikika sauti.
Ya, angalia hapo video hii, angalia video mara mbili mbili, alafu tuje tuzungumze, tupige story, tuongee, au sio?
Kweli.
Definitely have a girl first, name her London. But still nowhere in time.
What's that?
Like, I will not stop until I make $1 billion. And then I think I can relax. And then definitely have a girl first, name her London. But still nowhere in time.
What's that?
Like, I will not stop until I make $1 billion. And then I think I can relax. And then
So kama ambavyo umetoka kumsikiliza hapo, Tanasha yupo na huyo mwanaume.
Ila haonekani.
Ila haonekani. Sasa ni bodyguard.
Sasa bodyguard anapata nafasi ya kuingia, jamani, sasa mimi nitaanza kupiga gym niwe mlinzi.
Piga picha.
Hapana. Nani usiku wa giza totolo?
Lakini sio vibaya.
Sio vibaya. Mimi siumii. Ila japokuwa nilikuwa nimeshasema namtaka, sawa, ameshawaiwa. Lakini sasa
Sema nini? Sema nini? Hawa mastaa bwana.
Okay.
Wanapata changamoto sana.
Kwa nini?
Unakuta unaweza ukakwipa mabomu, sawa? Kama mwanamke wa kike.
Yeah, okay.
Eti kama mwanamke wa kike, kama
Ushavurugwa.
Kama mtu ni wa kike, sawa?
Mwanamke.
Unaweza ukawa unakwepa mabomu. Unakwepa DM. Unakwepa nini?
Okay.
Lakini ndege mjanja wanasema hunasa kwenye tundu dogo.
Bovu mno. Bovu. Yaani tundu ambalo
Kwa hiyo usitarajie kwamba Tanasha eti kwamba baada ya kuachana na Diamond ndo atarudi ubikra, aje awe sijui nini kwa muda mrefu.
Unamwonea wivu jamaa.
Hapana.
Unamwonea wivu jamaa.
Kivipi?
Kaokota dhahabu, yule mtoto sasa hivi ni madini. Yaani hata kama kapata mtoto, lakini Tanasha bado ni wa moto. Huyo jamaa amebahatika.
Yaani mimi ninachotaka kusema ni nini?
Unaumia?
Sio kwamba nataka kusema nini, kwamba yaani kuna maisha baada ya kuachana na mtu.
Sure.
Au sio?
Hiyo ipo.
Maana yake yani ni kwamba Tanasha sasa baada ya kuachana na Diamond, isiwe ya ajabu sana kuona tayari amekuwa na mwanaume usiku wa manane, usiku wa giza totoro. Au sio?
Kawaida.
Ni kawaida kwa sababu sasa yeye hamu zake ataenda kuzimalizia wapi jamani?
Bado binti miaka 25, damu inachemka.
Sana.
Damu bado ya moto, bado mbichi yule. Mwanangu rudishe nyumbani. Huyu mwanangu hajaua huko. Yule bado mbichi. Na ni, yani sio kama tu mbichi, ni mzuri. Unaona?
Sasa
Alafu pia alisema kwamba DM zake ila Tanasha naye sometimes pia alikuwa anakutupiga mkwara.
alikuwa anasumbuliwa sana. Kwamba DM anasumbuliwa sana.
DM ni kutoka Ufaransa, Italy, alafu watu wakubwa, mastaa, wafanyabiashara wakubwa.
Nje ya nchi watu tofauti tofauti. Yeah, sometimes inakuwa ni kweli kwa sababu anaonekana, unajua kuwa na followers alionao karibia milioni 3, alafu watu sio wote, unakuta kuna watu wa nje. Umeona?
Okay.
Kwa sababu kama sauti inasikika kwanza, inasikika jamaa anaongea yai, sio Mtandale yule. Sio sauti ya Kiswahili. Mzee akasema labda Diamond kaenda kule, nasikia what's going.
Mbona hata Diamond kipindi huko na Tanasha alikuwa anaongea Kiingereza.
Anaongea yai. Kwa hiyo anaweza ni Simba. Manake si nataka yani mimi nimesema sio Tandale boy, sio mnyama Simba wetu, huenda ni mwingine. Ukasema kama mbona hata anaweza ni Simba yuko kule.
Nani? Simba. Diamond.
Anaweza kuwa Diamond ameenda kule kumsalimia mtoto. Anaweza kuwa ni yeye.
Hey.
Lolote zikatokea.
Kwani kuna shida?
Ya, inawezekana hata kwa sababu
Kwani wewe siku mbili tatu hizi ambazo Diamond hajapiga show umemwona yuko wapi?
Diamond ni mwana jana kwenye mkataba anaonyesha jengo kwamba si nini jengo hili simekuaje litaishia wapi.
Ni jioni akapaa kwenda kule.
Okay.
Akafika usiku akapokelewa ndo na Tanasha sasa pale akaja akaanza kujirekodi.
Akaanza kuna nini kuma video.
Hivi vipi sasa ikija kusemekana kwamba huyu ni Diamond?
Lakini fresh, mimi nafurahi mno. Mimi nafurahi kiukweli.
Lakini mashabiki zake wataona haja move on.
Nani Diamond?
Tanasha.
Diamond ndo akawa haja move on kwa sababu ndo amemfuata. Sasa tena Tanasha. Tanasha yeye anakuwa amesha move on.
Tanasha alikuwa anatakiwa sasa kama ame move on asimpokee.
Kwa nini sasa simpokea kati wana mtoto? Yaani yeye ambaye aliyemfunga safari kwenda kule ndo anakuwa haja move on.
Ndio haja move on.
Na atakuwa anafanya mbinu za kijeshi kwenda kuwayumbisha hawa madada. Hamisa na yeye anakuwa amesha move on, lakini Diamond anakuwa anadeshi kabla ame move on, lakini akisikia tu hali haieleweki eleweki, Misa uko wapi? Sasa dai jamani, Misa sikilize. Dai bro.
Eti bro.
Wanakuwa ni changamoto sana. Kwa Diamond bana, Tanasha ndio hivyo yani tumeshindwa kuelewa kiukweli.
Ameanza kwanza na kidogo. Unajua tunaanza na sauti.
Yeah.
Alafu sasa hii sauti tutakapokuja kuisikia siku nyingine tunasema yule ndo yule wa usiku.
Nimejitahidi sana kumaki sauti na hii sauti hata kama ataongea asubuhi. Unajua sauti ya asubuhi na usiku kidogo nitaka kufanana fanana. Hata akija kuongea yes how are you? Are you okay?
Unamsikia?
Anasema naanza hapana usimsingizie.
Au ni Jamali Gaddafi.
Unajua mtu ule utafungwa.
Kwamba usiku wa manane.
Usiku wa manane ule unaweza kusingizia Jamali Gaddafi jamani. Hapana mwanangu, sio Jamali, ni mwingine.
Kweli ni mjeba.
Unajua Jamali Gaddafi anapenda sana kuongea Kiswahili akiwa na Tanasha.
Okay.
Wanapenda sana kuongea tupo na Jamali Gaddafi. Yep.
Ya Mombasa here.
Yo Mombasa here. Yep. Kwa wanapenda sana kuongea Kiswahili nini. Sasa hii tunasikia tu ni yai pale. Yeah, I see you.
Kwamba amemwambia what's going on? Akasema yeah because I see you. Sijui nini nini nini.
Mambo kama yale.
Unajua zile night, unajua sema
So Alafu mtoto ndo anachukua video.